Leo ni safha ya 12. Katika safha hiyo mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa tatu, wayanwi bihi sunna, hapo ndo tulikomea. Tafaa kuanza wayusannu qalmu dhufrin, hapo ndo tuanza. Nafikiri hadhir. Tayeb. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu al-muallif rahimahullah wa yusannu qalmu dhufrin wa qassu sharibin wa natfu ibtin wa anfin liman i'tadahu. Anasema muallif katika mlango mzima wa nadhafa ambao Uislamu haukutuatia kitu katika maisha yetu yote. Katika nadhafa Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia al-Islamu nadhifun fatanallafu fa innahu la yadkhulu al-jannata illa nadhif. Uislamu ni usafi, usafi wa nje, kiwiliwili, mazingira, maeneo, kila namna ya usafi wa nje, na usafi wa ndani wa kiroho, kuwa na mahaba, kuwa na mawadda na wenzako, na iman na rahma. Huo ni usafi wa kindani. Naam. طيب. يقول المؤلف ويسن قلم ظفر, ni sunna kukata makucha. Usiache makucha yakawa marefu. Muislamu ni sunna yeye kila yakikua yale makucha ayakate. Wayusannu qalmu dhufrin, ni sunna kukata makucha. Wa qassu sharibin, na kupunguza masharubu. Masharubu usiyaeke yakawa marefu yakakua. Ni sunna katika Uislamu kupunguza masharubu. Bal kuna minal ulama wamekwenda kusema kwamba ni lazima kupunguza masharubu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya, man lam yaquss shariban falaysa minna, yule ambaye atakuwa hapunguzi masharubu yake basi si katika nani? Si katika sisi. Kwa hivyo ina maana kwamba kupunguza masharubu ni katika Uislamu, kwa hivyo ni lazima. Kuna baadhi ya ulama wamefutu kupitia hadithi hii kwamba ni wajibu kupunguza masharubu, lakini kwa jamhur ya ulama kwamba kupunguza masharubu ni nini? Ni sunna. Wa natfu ibtin, na kung'oa. Natfu ni kung'oa, kuzisumua nyee za makapwa. Sharib ni kupunguza, kukata, na nyele za makapwa ni kusumua. Wa anfin, na nyee za pua. Watu wengine na maumbile nyee za pua ni nyingi, awe anazisumua. Lakini limani itadahu, kwa yule aliyezoea kusemua. Na mwingine hawezi kusumua nyee za makapwa, hawezi ule uchungu wake, basi huyo kwake yeye itakuwa ni sunna kufanyaje? Kunyoa, si kusumua. Lakini asli ya nyele za makapwa na nyele za pua ni kufanyaje? Kuzisumua. Wa halqu anatin, na ni sunna kunyoa nyee za kinena, nyee za makao makuu, nyee zilizoko kwenye engine kule. Na engine sawa sawa ikiwa ni engine ya kiume ama ni engine ya kike.
zenyewe kwenye engine kule zinyoe, ni sunna kuzinyoa. Wal iktihalu witran, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutufundisha nadhafa, katika hadithi ya Abi Huraira alisema khamsun alfitratu khams, Uislamu ni mambo matano katika nadhafa. Asema alkhitan, kutahiriwa. Ya kwanza alkhitan, walistihdad, na kunyoa nyee za makao makuu kwenye engine, wakasu sharibi, na kupunguza masharubu, wa taklimul adhafir, na kukata makuta. Na la tano Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia akisema wa natful ibti, na kusumua nyele za makabwa. Mtume asema alfitratu khams au khamsun min alfitra, mambo matano ni katika dini kuyafanya. Waliktihalu, asema muallifu, na kutia wanda. Witran, kutia wanda kwa witri. Thalatha, mara tatu mara tatu. Fi kulli ainin, katika kila jicho. Hii ni sunna kwa wanaume na kwa wanawake. Kutia wanda ni wanaume, ni sunna pia kutia wanda. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitia wanda yeye. Bal katika riwaya zimekuja kwamba Bwana Mtume alikuwa akitia wanda fi kulli lailatin, kila usiku kabla hajalala alikuwa akitia wanda marrataini an yaminihi, mara thalatha marrati an yaminihi, mara tatu kwa jito lake la kulia, wa marrataini an yasarihi, na akipitisha mara mbili katika jito lake la kushoto. Kana lahu mukhula, Mtume alikuwa na ule utu wa wanda special ameuweka nyumbani, akitumia akitia wanda. Na wanda ni dawa sana, tena haswa ile jiwe linalotumika katika wanda. Kuna jiwe linaloitwa ithmid kwa Kiarabu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana tutumie wanda wanaotokamana na jiwe hili linaloitwa ithmid. Sijui kwa Kiswahili kama inaitwa jiwe manga, sijui sio inaitwaje. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Ibn Umar radhiallahu anhu, alaikum bil ithmid. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ya Ibn Umar, alaikum bil ithmid, jilazimisheni na hiyo ithmid, wanda ya ithmid. Fa innahu yajlu albasar, hakika hiyo wanda ya ithmid hutia nguvu macho. Wayumbitu sha'ra, na humeza kufanya hizi kope hizi zikawa na nguvu zikamea kwa siha sana. Taqwiyatul basar, na hutia nguvu mato. Watandhifuha minashawaibi, na husafisha mato kutokamana na uchafu ambao unaingia kwenye mato. Hiyo ithmid ukitumia husafisha uchafu unaoingia katika nini? Katika macho. Wa ghaslul barajim, katika sunna za kujinadhifisha ni mtu kuosha zile barajim. Barajim ni hizi viungo vilivyoko katika vidole, ambao ni hizi kundo hizi ndio barajim. Huo unaziosha kila wakati, kwa sababu hizi zina siri ya mikundano, na ile mikundano pengine ukishika kitu ambacho kwamba kime kama ni chakula kama ni hubakia sangine kwenye hii mikundano. Sasa ni sunna kila wakati ukipata fursa uwe unaziosha hizi barajim. Na barajim ni nini? Asema wa hiya aqdu dhuhuri al-asabi', nao ni zifungo za upande wa dhahir wa vidole, ambao ni huu upande wa juu. Tumesoma hapa katika miongoni mwa sunna ni kusafisha hizo barajim. Fa Fa in shaqqa natfu al-ibti, asema muallif, ikiwa mtu ni uzito kusumua nyele za nini, za makapwa, basi halaqahu, yeye kwake itakuwa ni sunna kufanyaje? Kunyoa, kama tulivyotanguliza kusema. Wa yukrahu alqaza'u, ni karaha kukata kiganjo. Wa huwa halqu ba'dhi ar-ra'si, nao ni kunyoa baadhi ya kichwa. Wa tarku ba'dhihi, na kuacha baadhi yake. Kama hivi vijana wetu wanavonyoa, wakanyoa nywele za chini mara nyingi wakazifanya ndogo, za juu wakazifanya kubwa, chinja, wanaita chinja. Ni karaha kukata chinja. Wa yukrahu alqaza'u, ni karaha kukata chinja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riwaya iliyopokewa kwake yeye, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qaza'i, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kukata chinja. Wa huwa halqu ba'dhi ar-ras, nao ni kunyoa baadhi ya kichwa, wa tarku baadhihi, na kuacha baadhi yake. Sasa chinja hivi itakavyokuwa, wamezoea vijana wetu kunyoa huku chini, juu wakaacha nyingi. Na kuna mwingine akijitolea akisema mimi nitanyoa kibaki, akatoa za juu, za huku akaziacha, kinyume na vijana wanavyokata. Pia ni katika karaha, madamu umekata baadhi ya kichwa na umeacha baadhi ya kichwa, pia ni haram, ni makruh. Wala ba'sa, asema muallif, wala hapana ubaya bihalqihi kullihi, kuzinyoa zote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona sahaba mmoja katika waliokuwa mbele yake amekata baadhi ya nyele na amebakisha baadhi ya nyele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ihlik kulluhu au itruk kulluhu, nyoa zote ama ziate zote. Kuna haja kunyoa sehemu sehemu. Ndio hii qaza, kwamba naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qaza. Wayajibu alkhitanu, katika miongoni mwa namna ya kujinadhifisha katika Uislamu, yajibu alkhitan, ni lazima kutahiriwa ni lazima katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i. Kutahiriwa ni nini? Ni lazima. Lakini jamhurul ulama, hata kauli ya al-Imamu Nawawi kwamba kutahiriwa ni nini? Ni sunna. Kutahiriwa si lazima. Na awwalu man ikhtutina, na mtu wa kwanza katika tarehe alotahiriwa, iliyopokewa katika riwaya ya hadithi ya muttafaqun alayhi al-Bukhari wa Muslim, ni nabiyuna Ibrahim alayhi salam, ndio aliyotuwekea sunna hii ya kufanyaje, ya kutahiriwa. Imekuja katika riwaya katika Bukhari na Muslim kwamba alitahiriwa, alipewa amri ya kujitahiri Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, wa huwa ibnu 80 sana, na yeye ana umri wa miaka mingapi? 80. Wakhtutina bilqudumi, na alitahiriwa Ibrahim kwa kutumia tezo. Unajua tezo? Tezo ni kifaya kinachotumika kwa mafundi wa mbao. Qudum ambao kinakaa kama mfano wa soli ama shoka, lakini shoka lina makali ya urefu, yeye lina makali ya upana hivi. Fundi akitumia anaweza shika mbao, kisha ile akashika akachonga vile, makali yake yanakaa kihivi, si kihivi. Soli ukipiga inapasua, ile ukipiga unafanya kama kufanya kulainisha. Nafikiri tuko hadhir. Kama mfano unavyotumia pachasi ile kupiga kwenye mbao, makali yake yanatumia kwa upana, hayatumii kukata hivi kama kisu ama msumeno ama panga, hayakai kama makali ya panga, yenyewe inakaa kudum, sijui sisi tunaita tezo.
Sasa Nabii Ibrahim alayhi salam alitahiriwa akiwa alipewa amri ya kujitahiri akiwa na miaka mingapi? 80. Ndio ulama katika madhhabi ya Alimamu Shafi'i wanasema ikiwa aliamrishwa ajitahiri katika umri wa miaka 80 na akajitahiri kutumia kudum, ina maana kujitahiriwa ni nini? Ni lazima. Na hoja nyingine wanazozishika kwamba kutahiri ni lazima kwa sababu mtu anapokuwa hajatahiriwa na amekuwa umri wa utu uzima, huwa ile nafsi yake huziwia najisi kwa wingi sana kwenye ile alkulfa, zunga lisotahiriwa, najisi huwa ni nyingi pale. Sasa wakaweza wakojoa na ikabakia pale, na ile inayobakia ukiswali swala yako haifanyeje? Haiswihi. Sasa kuna ulazima wa kuondoa lile ambalo kwamba linalokusababishia swala yako isiwe ni yenye kufanyaje, kwenye kuswihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanasema walokuwa ni lazima kutahiriwa, wametoa na dalili ya aya katika Qur'an. Kusema Mwenyezi Mungu asema thumma auhaina, kisha tukamteremshia wahi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anittabi'i millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Ulama wanasema anittabi'i millata Ibrahim, miongoni wa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu kwamba tuifuate mila ya Ibrahim, miongoni mwao ni alkhitan, kufanyaje? Kutahiriwa. Tayib, wayajibu alkhitan, na lazima kutahiriwa. Wayahrumu khadbu sha'ri rasi, ni haram kupaka rangi nyele, sha'ri arrajuli, nyele za mwanamume, walmar'ati, na mwanamke, bisawadin, kupaka rangi nini? Nyeusi, ni haram. Wayahrumu khadbu sha'ri rajuli, ni haramu kuzipaka nyele za mwanamume, walmar'ati, na mwanamke, bisawadin, kwa rangi nyeusi, haram. Illa ligharadhi aljihad, isipokuwa katika madhhabi haya al-Imamu Shafi'i imejawizishwa mtu kupaka rangi nyeusi kwa malengo ya jihadi pekee. Kwa malengo ya nini? Ya jihadi, kwa sababu lao utakwenda jihadi ukionekana nyele ni nyeupe, basi itampa nguvu ule anayekuja kupambana na wewe, ataona una habari, huyu nani huyu? Ni mzee. Sasa wacha huyu, utakuwa mimi chakula kidogo tu hichi mara moja. Sasa ukipaka rangi nyeusi katika nywele, akikuona hivi atajua na huyu kijana naye kama mimi. Kwa hivyo hapa kuna ndaro, huenda ikawa ni miongoni alharbu khudha, vita ni ndaro, sio? Akaona afadhali mimi nifanyeje, nikwepe. Ikawa tayari tumepata nusra kwa sababu tu ya jambo dogo la kubadilisha zile nyele kuzitia rangi nyeusi. Lakini katika jamhurul ulama kupaka rangi nyeusi katika nyele ni makruh wala si haram. Miongoni mwao Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, kwamba kupaka rangi nyeusi katika nyele ni makruh. Hata kuna riwaya kwa baadhi ya maswahaba walikuwa wakizipaka nyele zao rangi nyeusi. Tayib. Wayusannu, na imesuniwa ni sunna, bisufratin, sannu imesuniwa bisufratin, kupaka rangi ya njano au humratin, au rangi nyekundu. Ni sunna nyele kuzipaka rangi ya njano ama rangi nyekundu ni sunna, kama hina. Wa khadbu yadai muzawajatin, na kupaka mikono ya mwanamke bibi harusi, warijilaiha, na miguu yake bibi harusi, taabiman bihinain, kuyaeneza hina, kupaka hina kwa bibi harusi. Ni sunna bibi harusi kupakwa nini? Hina, wala si culture wala si mambo, ni dini, upata thawabu kwa tendo kama lile. Bibi harusi akipaka hina upata nini? Upata thawabu.
kwa sababu ni katika sunna tulizowekewa na Uislamu. Wa khadbu yadai muzawajatin, na kupaka mikono ya mwanamke mwenye kuolewa, rijilaiha, na miguu yake, ta'miman bihinnain, kuyaeneza kwa nini? Kwa hina, kupaka hina. Wa yahrumu ala rijali, na ni haramu hina kupaka wanaume, mwanamume mzima mpaka hina mikononi na miguuni ni haramu, illa lihajatin, isipokuwa kwa haja. Haja kwa mfano ni ugonjwa, na hina imekuwa ndawa kwako, basi itakuwa imefaa kwa sababu ile ni haja. Kwa sababu hina ni miti ile inayosagwa, ni majani ya miti inayopondwa, ndio ikaweza kupatikana ile hina. Lau itakuwa imethubutu kwa daktari kwamba wewe bwana, mikono yako hii waambuka ambuka magozi na miguu yako ambuka ambuka magozi, basi tukupake hina ndio utapoa, basi sawa, hautakuwa bibi harusi, utakuwa umepaka kwa sababu nini? Ya dawa. Na hiyo lihaja imeswihi na yafaa. Wayukrahu natfu shaybi, ni karaha mtu kusumua nyeupe. Nyee zimetoka nyeupe, zimeanza kutoka moja moja, ikawa wewe iendeme ta ta, hutaki nyeupe zionekane. Katika Uislamu ni sunna kuziacha zile nyeupe, na ni karaha kufanyaje? Kuzing'oa nyeupe katika mwili. Masala ya nadhafa katika viungo na katika mwili tumemaliza nadhafa ambazo ni sunna. Tunaingia katika raf'ul hadath, kuziondosha nini? Hadathi, ambao ni mlango wa babul wudhui, mlango wa wudhu. Yaqulu almuallifu rahimahullahu, babul wudhui, mlango wa udhu, ambao huu ni mlango wangapi takriban? Ndio mlango wa kwanza kabisa katika hichi kitabu, tukimaliza masala ya katika kitabu Tahara. Babul wudhui, mlango wa udhu. Furudhuhu sittatun, faradhi za udhu ni sita. Furudhul wudhui sittatun. An-niyatu inda ghasli alwajhi, ya kwanza ni kutia nia wakati unapoosha uso. An-niyatu inda ghasli alwajhi, faradhi ya kwanza ni kutia nia. Na nia utaitia wakati gani? Pale unapoanza kuosha uso, inda ghasli alwajhi, faradhi ya kwanza. Faradhi ya pili, wa ghaslu liyadain, kuosha mikono miwili, ila almirfaqain, mpaka kwa visukusuku viwili. Visukusuku ni hii sehemu ya kugawanya katikati ya mkono baina ya saq mkono na hii ardhi hapa. Ulama wamekhtalifiana sana hapa katika masala ya hii harfu ila. Wengine wanasema ila ni intihai alghaya, wengine wanasema ila ni ma qabla al-intihai al-ghaya au ma ba'da al-intihai al-ghaya. Je, kisukusuku chaingia ndani katika kuosha mkono ama kiko nje? Kwa sababu ila, mtu akikwambia uoshe au utembee kutoka mwanzo wa kibla, kutoka kibla mpaka mlangoni, mpaka pale mlangoni, ila albab, mpaka mlangoni. Sasa je, hii mpaka mlangoni ni utoke nje ya mlango ama ubaki ndani ya? Sasa hii ndio khilafu iliyoko. Sasa ilal mirfaqaini, je, ni kimirfaki iko ndani ama iko nje? Yani tuseme ilal mirfaqaini uoshe paka hapa hii kwenye mwisho, ama ni hii mirfaq uitie ndani? Hapo ndo kuna khilafu. Sisi katika madhhabi yetu ya al-Imamu Shafi'i, mirfaq iko ndani, ni uoshe mpaka uingize ndani ile mirfaq, ila almirfaqain. Na bali ni bora, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza Mtu mwenye kutawadha arefushe mapanja na arefushe nini? Vingaja. Mapanja ni haya kwenye uso, ukiweza kutawaza fikisha paka huko kila mahali. Na vingaja ni miguu na mikono, urefushe paka huku. Hii ndio vingaja, hata kukomea hapa katika jicho la maguu urefushe paka huku, na mkono urefushe hata paka huku kwenye bega. Tumehimizwa sana, na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yati ummati yawm alqiyama ghurran muhajjalinan min athari alwudu, watakuja umma wangu siku ya kiyama hali ya kung'ara mapanja yao, nyuso zao na mapanja yao hizo wanang'ara, na vingaja vao miguu na mikono, min athari alwudhui, kutokana na athari ya udhu. Faman istataa minkum an yutila, tumesema mwenye kuweza kurefusha hizo, kupenda panda juu zaidi, basi arefushe. Mkono ni sunna kuosha paka hapa hadi paka kwenye bega waweza ukamaliza, na mguu waweza kuosha paka kwenye magoti, kwa hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
ما الفرق بين إلى المرفقين مع المرفقين مع إلى لكن؟
Ndio asema ni ipi tofauti ya kusema ni ipi farku baina ilal mirfaqaini na ma'al mirfaqaini? Asema tofauti ni ipi? Iko tofauti. Ila inabeba maana kubwa zaidi kuliko maa. Ila ni lafdhi ambalo inachukulika maana ngapi? Mbili. Inachukulika pamoja na inachukulika kabla ya kufika ile sehemu. Ndio hiyo tulivyoeleza, nje ama ndani kwa mlango. Na maa haichukuliki maana mbili, ni maana yake ni hiyo hiyo moja, ni kwamba pamoja, wafahamu. Kwa hivyo ndo ila, kwa kuwa ni lafdhu yuhtamalu maanayain, ni temko ila huchukulika maana mbili, ndio kukapatikana hii nini khilafu ambao wanazuoni wamekhtalifiana. Wallahu a'lam. Adhin. Na kuosha mikono miwili mpaka kwa visukusuku viwili. Wa mashu alqalili min arrasi, na kupunguza uchache kutokamana na kichwa. Wa mashu alqalili min arras, na kupunguza kichache kutokamana na kichwa. Katika madhhabi ya Imamu Shafi'i ni upunguze hata walau thalathi sha'arat, ni upunguze hata, ni upanguse hata kama nyele ngapi? Tatu. Hata kama nyele tatu, panguse zile nyele na ngozi yake, imetosha katika kupangusa kichwa, ambao hiyo ni nguzo, ni faradhi ya ngapi? Ya tatu katika furudhul wudhu, imetosha. Lakini katika madhhabi ya ulama wengine ni kupangusa kichwa chote. Kwa madhhabi ya Hanabil, Ahmad bin Hanbal, lazima upanguse kichwa chote, ndio katika furudhul wudhui katika madhhabi hayo. Lakini katika madhhabi yetu yatosha tu kichache kutokamana na kichwa. Wa ghaslu rijlain, faradhi ya nne katika furudhul wudhui, faradhi ya tano katika furudhul wudhui, ghaslu rijlain, kuosha miguu miwili, ilal ka'bain, mpaka kwa macho ya miguu miwili. Sasa hii ilal ka'bain ikhtilafu iliyoko ni ile ile, kwa sababu ila ni lafz, ni temko ambalo yuhtamalu maanayaini, linalotikuliwa maana ngapi? Mbili, kukomea pale ama kile kilichotajwa kiingie ndani pia. Kwa hiyo ghaslu rijlaini ila alka'baini, kuosha miguu miwili mpaka kwa macho ya miguu miwili. Nguzo ya sita katika furudhul wudhui wat tartib ni kufuatanisha ala ma dhakarnahu, kwa haya tuliyoyataja mambo matano. Iwe litaanza moja, la pili, la tatu mpaka la tano. Kule kupatikana utartib ni katika furudhul wudhui.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyozipanga yeye mwenyewe katika Qur'ani aliposema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiki wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain, kama vile alivyotaja Mwenyezi Mungu kwa mpangilio. Kwa hivyo na wakati unatawadha ni faradhi pia vile vile kuzieka kwa mpangilio. Wasunanuhu, na sunna za udhu, ma ada dhalika, yasiyokuwa hayo ya faradhi ni katika zile sunna za udhu. Fayanwi almutawaddi rafa alhadath, atanuia yule mwenye kutawadhi nia ya kuondosha hadathi, au taharati lissala, au atabainisha ile nia ya utahara wa swala, au liamrin, au kwa jambo ambalo la yustabahu, hali halaliki kwake yeye kulifanya jambo hilo, illa bitaharati, isipokuwa kwa kujitwahirisha, yani kwa kuchukua udhu. Kuna mambo ambao si swala, ni mambo mengine, lakini hufai kuyafanya ikiwa hauna udhu. Basi ukitawadha utabainisha ile nia listibahati, kuhalalishiwa lile jambo ambalo wataka kwenda kulifanya, ni katika sunna. Kama sil mushafi, kama kushika nini msahafu, au ghairihi, au mengineo. Illa almustahadha, isipokuwa mwanamke aliyeko katika damu ya ugonjwa. Waman bihi salisul bauli, na ambaye ana kisonono cha mikoyo. Wa mutayammiman, na ambaye anatayammam. Kwa hawa watu watatu, mwanamke aliyo katika damu ya istihadha na aliyopo katika ugonjwa wa mikoyo, ima ametiwa mapaipu yale, mikoyo yake hutoka toka ovyo kila wakati, salisul baul, mwenye ugonjwa wa mikoyo. Wa mutayammiman, watatu ni mtu ambaye anataka kutayammam. Hawa kwao si sunna kusema istibaha, bal fayanwi, ni lazima kwao nia yao iwe ni istibahati fardhu sala, iwe nia yao watatabainisha hili kuhalalishiwa, kufaa kufanyaje kuswali. Lakini mtu wa kawaida ambaye hana magonjwa ya salisul baul wala hako katika damu ya istihadha wala hatayammam, yeye atatawadhu kwa nia na waitu raful hadath intaha. Sawa, nia ya kuchukua udhu intaha. Lakini huyo ambaye ana istihadha au ako salisul baul au anatayammam, yeye ni lazima kwake yeye fayanwi istibahata fardhi sala, atanuilia kuhalalishiwa nini swala. Wa shartuhu, na sharti yake aniyatu bilqalbi, nia ni sharti itiwe wapi? Moyoni. Nia mahali pake ni moyoni. Aya, si lazima kuitemka nia. Ndani ya moyo wako unajiambia kwamba wewe unatawadha kuhalalishiwa swala, unajiambia unatawadha kuhalalishiwa kushika Qur'an, unajiambia ndani ya moyoni. Mahalluha alqalb, nia mahali pake ni wapi? Ni moyoni. Wa an taqtarina, na akutanishe ile nia katika sharti za nia, mahali kwake ni moyoni kwanza nia. Kisha ya pili katika sharti za nia, an taqtarina bighasli awwali juz'i, sharti za nia akutanishe ile nia na kiungo cha kwanza anachokiosha, minal wajhi, kutokamana na uso. Ukitia nia na huku wale maji unayapeleka kabisa na waitu raful hadath na nia, alafu na unaanza kuosha. Ile nia ikutane na kitendo cha kwanza kiungo cha kwanza unachokiosha, minal wajhi, kutokamana na uso. Wayundabu, na imesuniwa, an yatalaffadha biha, sunna kuitemka ni sunna. Nia ile nia kuitemka Katika madhhabi ya ulama, katika kauli ya al-Imam Rafi'i, ni nini? Ni sunna nia kuitemka, si lazima, kwa sababu sharti yake mahali pake ni wapi? Ni moyoni, na kuitemka ni sunna. Wayundabu an yatalaffadha biha, na imesuniwa kuitemka ile nia wakati unatawadha. Wa an nakuna min awwali alwudhu'i, wa an takuna, na iwe ile nia min awwali alwudhu'i, kuanzia mwanzo wa udhu. Wayajibu istishabuha, hapo si wa an nakuna, kuna khata matba'i, ni wa an takuna. An-niyatu muannath, nia ni muannath. Wa an takuna niyya, na iwe ile nia imetiwa min awwali alwudhu, kuanzia mwanzo wa nini? Wa udhu. Wayajibu istishabuha, na ni lazima ile nia kuendelea nao ila ghasli awwali alwajhi, mpaka kuosha kiungo cha kwanza cha nini? Cha uso. Fa in iktasara ala niyati inda ghasli alwajhi, akikoma na nia pale wakati wa kuosha uso, basi kafa, itatosheleza. Ukatia nia tu pale mara ya kwanza. Wa antakuna min awwali alwudhu'i, nia iwe kuanzia mwanzo wa udhu, kwa sababu ukiangalia katika kutawadha, ukiwa utatia nia mwanzo wa kuosha nini? Uso, kuna vitu vingi umeviacha hapo nyuma, kwa sababu kabla hujaosha uso kwanza kuna kupiga nini? Bismillah, kuna a'udhu billahi, kuna kupiga nini? Bismillah, hujaosha uso hapo. Alafu ukisema a'udhu billahi bismillah, kisha kuna kuosha nini? Mikono. Kisha baada ya kuosha mikono kuna kufanyaje? Kusukutua na kupaliza mai puani. Sasa hizo zote ikiwa hujazitilia nia kuanzia mwanzo, itakuwa umepunguza ajiri na thawabu katika lile tendo alilofanya. Hizi zitakosa nini? Kwa hiyo ni kuanzia mwanzo wewe ujiambie ndani ya moyo wako kwamba mimi nafanya vitendo hivi kwa ajili ya kujitahirisha. Wa antakuna, ni iwe ile nia unaotia wakati natawadha, min awali alwudhui, kuanzia hizi vitendo vya kwanza vote unaoifanya. Wayajibu istishabuha, na ni lazima kuendelea nao ile nia kuanzia mwanzo, ila ghasli awali alwajhi, mpaka ufikie katika kuosha uso. Uso ni kitu cha sita katika kutawadha. Ukifika kwenye uso ni kitu cha saba, hata cha sita, kwa sababu mwanzo ni a'udhu billah, pili ni bismillah, tatu ni kuosha mikono, nne ni kupiga mswaki, nne ni kupiga tayari kwenye udhu, wewe unafanya matayarisho ya udhu, sio? Tano ni kusukutua, sita ni kupandisha maji puani, saba ni kutia nia, nane ndio kuosha nini. Sasa kuanzia mwanzo ulivyoanza mpaka kuja kuosha uso, unafaa nia yako ianze kuanzia mwanzo. Wayajibu istishabuha, na uendele nao ila ghasli awwalil wajhi, mpaka kuja kufikia kuosha nini, kiungo cha kwanza kuosha uso. Fa in iktasara ala nia, atakapoifupisha nia yake akaianzia inda ghasli alwajhi, wakati wa kuosha uso, basi kafa, utatosha na udhu wake utaswi. Lakini la yuthabu ala ma qablahu, lakini hatapata thawabu kwa zile zilizotangulia mwanzo wake. Min madmadhatin, kutokamana na kusukutua, wastinshaqin, na kupandisha maji puani, utapata thawabu kwenye hizo kwa sababu kuzitilia nia. Wa ghasli kaffin, na kuosha viganja vya mikono. Iko wazi nafikiri, yafahamika sio? Tayib. Wa ghasli kaffin, na kuosha viganja vya mikono. Wayundabu, na imesuniwa an yusammiya Allaha ta'ala, imesuniwa wakati unataka kutawadha kwanza upige nini? Bismillah, uanze na bismillah. Na pia ni sunna alisti'adha, kupiga a'udhu billahi, ingawa haikutajwa hapa.
روح الشهيد همنا لا يخيب.
Ni sunna kwanza uanze na alisti'adha, a'udhu billahi, Kisha upige na bismillah ndio uendelee na udhu.
يوم كان الكتاب
Inshallah tutakomea hapa. Naam.
في قلوب الشباب
Hakuna?
هاديا للصواب يستذل الصعاب، هاديا للصواب يستذل الصعاب.
Hakuna? Oh, uko chooni unataka kutawadha. Si lazima uipige kwa dhahiri, pige kwa moyoni. Ufai kuitemka bismillah ukiwa ndani ya choo.
أمة لن تهن كيف أمست إذن، مرتعا للفتن مزقتها المحن، دب فيها الوهن شردتها
Utaipiga kwa moyo. Utaipiga moyoni ikiwa ni ndani ya chooni na wewe unatawadha, bismillah utaipiga moyoni. Moyoni bila kuidhihirisha. Tayeb. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Nabii Muhammad al-Mustafa.
المحن.
Sallallahu alayhi wasallam. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin.